Hivi karibuni kumekuwa kuna story mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na familia yake kiujumla, yani baby mamas wake wote ambao kuna Zari, kuna Tanasha Donna, lakini pia kuna Hamisa Mobetto, na upande wa watoto kuna Naseeb, kuna Dylan, kuna Nillan, bila kumsahau Tiffah. Diamond Platnumz amebahatika kupata mtoto wa kike mmoja tu na watoto wa kiume watatu. Hivyo hiyo ndo familia ya Diamond Platnumz. Na hivi karibuni kumekuwa kuna story, kumekuwa kuna mijadala mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na wanawake wake. Itabidi wakae chini na waweze kuwaunganisha watoto waanze kufahamiana vizuri kabisa wakati bado umri wao ni mdogo, ili hata hapo mbeleni wakija kuwa wakubwa isiwe shida kwenye masuala ya mawasiliano na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi sana wamemshauri Diamond Platnumz pamoja na baby mamas wake na kusema kwamba ni jambo la muhimu sana this time kuwakutanisha watoto wake na waweze kujuana vizuri. Atafute siku Diamond Platnumz wowote aweze kuwakutanisha watoto wake, iwe likizo na nini, waweze kujuana vizuri, wakae hata wiki moja, itapendeza zaidi.
Mwezi.
Sasa leo hii kuna jambo jingine ambalo limeweza kuibuka. Of course ni jambo ambalo linaongelewa kila kukicha mtandaoni, na leo hii jambo jipya kabisa linamhusu Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady, na upande wa pili kuna mtoto wa Tanasha Donna ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Sasa hivi watu wengi wanasema katika watoto wa Diamond Platnumz, watoto hawa wawili ndio damu, yani ndio copyright kabisa na Diamond Platnumz, ndio watoto ambao wanafanana sana na Diamond Platnumz. Of course kila mtoto ana sifa zake. Kwa mfano jana ile kuna habari ambayo nilikuletea kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wakasema kwamba mtoto wa Hamisa kitu alichofanana na Diamond Platnumz ni namna ambavyo anatembea. Jinsi ambavyo Diamond Platnumz anatembea ndio namna ambavyo mtoto wa Hamisa anatembea. Hivyo kila mtoto wa Diamond Platnumz ana sifa zake na kuna vitu ambavyo amechukua kwa Diamond Platnumz. Lakini leo hii nakuletea watoto wawili hawa. Hawa ndio watoto ambao inasemekana wamechukua kila kitu kwa Diamond Platnumz. Tiffah ni mtoto wa kike, lakini ukimtazama kwa makini kabisa vitendo ambavyo anavifanya na mambo mbalimbali inaonyesha kabisa kwamba Tiffah amechukua na amefanana sana na Diamond Platnumz. Tiffah sidhani kama amechukua sana kwa Zari, Tiffah amechukua sana kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kama umekuwa ni mfuatiliaji wa posti mbalimbali za mama mzazi wa Diamond Platnumz, amekuwa akimposti Tiffah na akasema kwamba na yeye alivyokuwa mdogo alikuwa anafanana sana na Tiffah. Hivyo Tiffah amefanana na bibi yake mzaa baba, lakini pia Tiffah amefanana na Diamond Platnumz. Tunakuja upande wa pili. Upande wa pili huweze kubisha, ukimwona huyu mtoto lazima utasema kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kama ulikuwa mjui basi utasema tu huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu si mwingine ni Naseeb Junior. Ni mtoto ambaye amesifiwa sana, amefananishwa sana, lakini watu wanasema kwamba Naseeb Junior ni copyright ya Diamond Platnumz. Yani pale Diamond Platnumz amejizaa. Yeye anashika nambari moja kwa watoto waliofanana sana na Diamond Platnumz, yeye ni nambari moja. Bado maswali ni mengi sana. Watu bado wanajiuliza kuhusiana na issue nzima ya Nillan pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu kisura hawajafanana sana na msanii Diamond Platnumz. Na mwanzoni kulikuwa kuna story, mwanzoni kabisa ilikuwa ni 2018 kama sikosei, 2017. Ilibidi ifanyike birthday ya Nillan kule South Africa. Sasa Diamond Platnumz alisema kwamba ili birthday iweze kufanyika lazima niweze nikapata vipimo vya DNA vya Nillan ili nihakikishe kwamba namfanyia birthday mtoto wangu. Hivyo hadi Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa na hofu sana kuhusiana na mtoto wa Zari, huyu ni Nillan. Nillan kidogo alileta hofu kwamba huenda sio mtoto wa Diamond Platnumz. Ukimtazama kwa makini utaweza kumfananisha na Ivan the Don, mpenzi wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Basi tazama kwa makini kabisa picha za Tiffah, lakini pia hapo pembeni kuna picha za Naseeb Junior, utatazama kwa makini kabisa, na hapo chini kuna sehemu ya kuandika comment, uta comment na bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana uliyetoa timu yako na kusikiliza habari hii. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante sana.